Leo tunaongelea matatizo ya maumivu ya tumbo au saa ingine maumivu ya nyonga, pelvic pain. Kitu ambacho cha kwanza, maumivu ya pelvic pain au maumivu ya tumbo la chini ni sehemu yoyote ambayo inauma chini ya kitovu. So it's anywhere that's got pain below the belly button. And there are multiple causes for this pain. Kitu ambacho muhimu sana kujua ni kwamba mara nyingi maumivu yanakuwa ni maumivu ya hali ya tofauti, na kuna vitu vingi ambavyo vinaweza kuleta mtu apate maumivu. Kuna vitu ambavyo kwa mfano mtu anakuwa ana infection ya njia ya mkojo. Saa ingine mtu anakuwa na infection kwenye ndani ya pelvis au kwenye nyonga. Saa ingine anakuwa na tatizo la zile yale mayai ya ovarian cysts, yanakuwa na uvimbe, na saa ingine vitu kama vile appendix na matatizo ya tumbo, vitu kama constipation, mtu ambaye mtu anakuwa hawezi kwenda chooni mara nyingi, au saa nyingine mtu anakuwa na matatizo ya tumbo ambayo anafanya anakuwa na hara sana, magonjwa kama inflammatory bowel disease au irritable bowel. Lakini kuna magonjwa mengi ya kuhusu kwenye sehemu ya chini ambayo inaitwa pelvis, sababu pelvis ni sio kitu kimoja tu. Pelvis ni kina sehemu ambayo inaitwa bony, kwa kuna njia ya mifupa, kuna zile njia za fahamu na kuna also kuna vitu ambavyo vinakaa ndani ya pelvis, vitu kama kibofu, uzazi wenyewe, zile yale mayai ovary, zile njia za tubes za kutoka kwenye uzazi, na saa nyingine kwenye yale matumbo na utumbo wa namna nyingine. Tatizo la maumivu yanaweza kawa tunakuambia acute, yale ya hapo na pale, au chronic, kitu ambacho tunakuwa ni sugu. Hasa acute pain au maumivu yale ya hapo na pale yanaweza kuwa na sehemu nyingi sana. Yanaweza kuwa kuhusu wakati wa siku za hedhi. Inaweza kutokana na kwamba unakuwa na uvimbe kwenye yale mayai ndani au ovarian cyst ambayo imefanya zile yale ziweze ziwe torted au kuzungukana kwenyewe kwenye njia yake. Infection au pelvic infection kwa magonjwa ya STI, kidney stones. Watu wanakuwa na zile kidney stones sana, hizo inakuwa zingine kwamba anakuwa na maumivu makali mno. Lakini tusahau pia injury. Kwa hiyo mtu anaweza kawa amevunjika, anavunjika sehemu nyingine, anaweza kawa ni hip, anaweza kawa ni ile pelvis yenyewe au mgongo kwa nyuma. Na vitu vingine ambavyo vinakuwa pregnancy related. Kwa hiyo mtu akiwa mjamzito kunakuwa na matatizo mengine. Vitu ambavyo ni sugu, maumivu ya sugu au chronic pain, inakuwa matatizo kama endometriosis au adenomyosis. Na tushaongelea hii kwenye siku nyingine na mwenzangu Dr. Leila. Nyingine chronic pain and kama matatizo ya mgongo au kwenye ile misuli au mifupa. Please mute all your phones, all your screens, please. Saa ingine inaweza kuwa previous physical injury, kwa saa ingine mtu anakuwa alikuwa aliumia zamani akavunjika labda mgongo au akavunjika hip au pelvis, yanakuwa na ile matatizo yanakuwa yanaendelea, kwa yanakuwa ni ile maumivu yanakuwa sugu. Vitu kama inflammatory bowel na irritable bowel syndrome ambayo analeta sana maumivu kwenye utumbo. Na ingine kitu inaitwa psychological trauma ambao hiyo ni vigumu sana kwa saa ingine kuona tatizo lake limetokea wapi. Kwa psychological trauma inaweza kutokea kwenye wakati anajifungua for instance, au akiwa kama alibakwa zamani, au mtoto mdogo alilawatiwa. Haya yote inaweza mtu anakuwa na psychological trauma. Ni vitu ambavyo cha muhimu niongelee sana, cha kwanza ni pelvic inflammatory disease. Dr. Leila na wenzetu tushaongelea mambo ya STI kwenye another talk not so long ago. Na tatizo la STI ni kitu kama magonjwa ambayo yanakuwa vile chlamydia na gonorrhea na mycoplasma. Kitu ambacho kinatokea ni kwamba vile vijidudu Zile bacteria vinatembea kutoka nje kuingia kwenye njia ya uzazi mpaka inaingia inakuwa pelvic, inatokea kwa ndani ya pelvis. Matatizo yanatokea ni saa ingine wanapata vitu kama hivyo, unapata kama vile uvimbe, saa ingine unapata abscess au kama kitu kama jipu, inakuwa na usaha ndani. Wanakuwa kama matatizo yanapokuja, mtu anakuwa ana pain a lot kwenye hiyo sehemu, saa ingine anakuwa na discharge au maji maji ambayo yanatoka nje ya siri ambayo yanakuwa na harufu. Saa nyingine wanakuwa na homa pia. Kama mtu akiwa ametokea na hiki mapema mno, first line treatment ni kwamba mtu anakuwa na antibiotics, ingine inakuwa ni antibiotics more than one ama kwa wiki 2. Tatizo la vitu ambavyo ni STI tatizo kubwa ni kwamba hizi inakuwa ni one of the causes ambayo inaleta chronic pain au maumivu ya sugu. Yanakuwa saa ingine analeta matatizo ambayo yanaitwa adhesion, vitu ambavyo vinanata ndani, kwa hiyo ile mirija ya kwenye uzazi na yale mayai na kizazi kenyewe, kwa sababu ya ile usaha vinakuwa vinanata. Kwa hiyo vinafanya kwamba mtu wakati anajaribu kupata ujauzito inakuwa matatizo sana. Again, this is something ambao Dr. Leila alishaongea zamani pia, na hii saa ingine inaweza kuleta matatizo ambao ya maumivu kwa muda mrefu. Kitu ambacho kinatokea sana sana kwetu ni infection ya mkojo. Na infection ya mkojo ni kitu ambacho kinatokea mapema mno, urinary tract infection. I understand kwa sababu nyumbani mara nyingi sana mtu akienda anaumwa, watu wanachukua mkojo, wanaweka, anafanya urine dip, anakuambia kwamba wewe una UTI. UTI ni kitu ambacho kinatokea kwa wanawake, saa ingine wanakuwa hawana matatizo mengi sana, lakini kwa some people wanakuwa na mkojo ambao unatoa harufu mbaya, saa ingine wanakuwa na maumivu kwa njia ya mkojo wakati wanakojoa, saa ingine wanakuwa wanapata maumivu kwenye sehemu ambayo ya maini, na sehemu nyingine, saa ingine wanakuwa na maumivu kwa nyuma ya mgongo, na saa ingine hivi vitu ambavyo watu wanakuwa na mara nyingi sana. Cha muhimu ni kwamba mtu akiwa na matatizo ya infection ya mkojo ni kuwa na antibiotics, na lazima amalize ile antibiotics, sababu usipomaliza antibiotics ile cause unakuwa na resistance. Kwa hiyo mtu anakuwa na risk ya kuwa na recurrent au infection ambayo inajirudia. Na tatizo la infection ambayo inajirudia inatengeneza makovu kwenye maini, na makovu ambayo pengine anakuwa na matatizo kwa mtu anakuwa na magonjwa ya maini mapema, au saa ingine mtu anakuwa na early onset hypertension au matatizo ya blood pressure ya juu kwenye umri mdogo. Kitu ambacho kingine ambacho kinatokea kwenye maumivu ya wanawake sana ni kitu kinaitwa ovarian torsion. Na hii ni inatokea kama unavyoona hapa kwenye hii picha. Inapotokea ni kwamba umekuwa na uvimbe kwenye yai kama unavyoona, na ile uvimbe umefanya ile yai limesongamana. Kwa hiyo ikitokea kitu kama hiki, maumivu yanakuwa makali sana, kwa sababu ile mishipa ya damu ambayo ina supply au inaleta damu kwenye ovary inakuwa kama vile imekabwa. Hiki ikitokea kama hivyo, mtu anakuwa na maumivu makubwa sana. Mara nyingi inakuwa
Ovarian torsion. You need to know this.
ambayo inatokea kwenye upande mmoja mara nyingi zaidi ya upande mwingine.
For women.
Watu ambao wanakuwa na ovarian torsion wanapotokea kwenye hospitali au ukiwaona wanakuwa na maumivu makali sana sana, hawezi hata kusimama. Ukimwangalia yeye saa ingine hata akimuona hana homa wala nini, maumivu tu, yani inakuwa ile disproportionate. Kwa hiyo mtu anakuwa na maumivu makali, lakini huwezi kujua kwa nini maumivu makali mno. Na sio kila saa ukimwexamine au ukiweka mkono kwenye tumbo lake unaweza kuona kama ule uvimbe au ukauona ule uvimbe au ukaufeel ule uvimbe. Saa ingine ni kwamba tu yani imeshatokea. Tatizo hili saa ingine first line ni kwamba unamuona, unampa zile, you know, unabidi uangalie mgonjwa, umpe dawa ya maumivu, uone anaendeleaje. Lakini lazima umuhimu wa kufanya ultrasound kuona kama yeye kweli ana uvimbe au tatizo lile ni muhimu sana, kwa sababu ukiachia muda mrefu, kitu ambacho kinatokea ni kwamba Ile damu ambayo inatoa damu kwenye ovary, ile mishipa inaweza ikawa imekabwa mpaka ika cease to work. Kwa hiyo kama vile umemkaba mpaka imeishiwa kabisa, na ikitokea hivyo lile yai linakufa. Kwa hiyo inakuwa you've lost an ovary as a result of untreated cyst. Most of the time wanawake wengi, they may not be aware of it. Ni inatokea baadaye kama anakuwa na matatizo ya kupata ujauzito, nakwambia, well, mbona una yai moja tu au kitu kama hivyo, kwa sababu ni vigumu sana kwenye sehemu ambayo tunaishi, nchi zetu za dunia ya tatu, kuwa na facility au kuwa na uwezo wa kufanya hizi zote, na mara nyingi watu wanakaa nyumbani mpaka inakuwa ni vigumu sana. Ovarian cysts themselves, hata kama ile yai halijakabwa, zinakuwa saa ingine zinaleta matatizo ya maumivu ambacho inatokana na ile pressure ambayo inatokana na ile uvimbe unapokuwa. Ovarian cyst ni uvimbe kwenye yai. Ni kitu ambacho ni common sana. Wanawake karibu 8 out of 10 wanakuwa matatizo haya. Mara nyingi sana hatuyajui, kwa sababu hata ukiwa scan wanawake 100, you're most likely going to pick cyst, kwa sababu ni part ya ile menstrual cycle ambayo inatokea. Lakini kuna cyst ambazo zina matatizo ya kuleta maumivu sana, especially yale yanaitwa dermoid cyst, ambayo ni ma cyst ambao yanakuwa na vitu vya solid components ndani yake. Kunakuwa na nywele, kuna saa ingine meno, kuna vitu ambavyo ni tofauti. Na haya ma cyst yanakuwa very very high risk ya kuzungusha ile yai. Na kitu ambacho kingine ambacho kinatokea sana ni kitu cha chocolate cyst au endometrioma. Hizo cyst zinakuwa associated na watu ambao wanapata ule ugonjwa wa endometriosis. Kwa hiyo mtu unakuwa saa ingine investigation ambayo unafanya ni kuwa na ultrasound, saa ingine unakuwa na survey tu, ufanye surgery au nini, unaona kwamba ile cyst zitaongezeka ukubwa au nini, alafu unaangalia kama vile inabidi ufanyie operation. Lakini kama mtu unakuwa na uvimbe kwenye yai na unakuwa ni mtu mzima zaidi ya umri fulani, ni muhimu sana kufanya uchunguzi kujua kwamba hii sio kama kitu ambacho ni sarakati, kwa sababu mara nyingi sarakati ya kwenye yai watu wanakuwa wana present quite late. Inakuwa ni tatizo ambalo limeshakuwa kubwa sana. Kwa hiyo mtu ukiona kama unakuwa na uvimbe kwenye yai ukiwa na umri wa miaka 45, ni muhimu sana kuangalia kama huna risk ya kupata kuwa ni sarakati au kansa. Kama mtu hayuko kwenye matatizo ya ile maumivu ya hapo na pale yamepungua kidogo, ni vizuri kupanga operation ya kutoa hayo uvimbe kwenye yai, kwa sababu ukifanya vile acutely saa ingine inakuwa ni vigumu sana, lakini ukipanga unakuwa umeweka kila kitu tayari kama kukuwa na complication chochote. Kwa hiyo mara nyingi sana huku Uingereza mtu akiwa na mara ya kwanza kutokana na cyst, kama haina risk ya kama yai limekuwa limekabwa, huwa tuna plan arudi baadaye tuone tufanyie operation kwenye siku ambayo sio emergency au tahadhari. Kitu ambacho kinatokea sana kwa especially watu ambao wana vijana wadogo wadogo wa kike, so teenagers na wakina mama ambao wana miaka 20 na watu wanaita mittelschmerz, ambao hii ni kwa kweli ni maumivu katikati ya mzunguko wa hedhi, so mid menstrual cycle. Inakuwa sana wakati mtu anakuwa ile yai linatoka, so ovulation. Mara nyingi can be managed na vitu ambavyo ni rahisi, simple pain, so pain relief kama paracetamol au ibuprofen kama mtu anakuwa hana allergy ya hivyo. Lakini kama mtu ana matatizo sana na hiyo na iko kitu ambacho kinamfanya anashindwa hata kwenda shule au kama anashindwa hata kwenda kazini, ni saa ingine consider use of hormonal contraception ili ipunguze ile mzunguko wa hedhi. Kwa hiyo saa ingine anakuwa hawezi kutoa ile yai, anakuwa ana prevent ovulation. Kwa hiyo in that way anakuwa ile matatizo ya kuwa na maumivu katikati ya mzunguko wa hedhi inapungua. Oh, sorry. Endometriosis au adenomyosis. Nimeziweka pamoja kwa sababu hizi condition they are very similar.
Na inatokana na kuwa na zile tissue au seli za kizazi nje ya kizazi au katikati ya msuli wa kizazi kwenye adenomyosis. Na kitu ambacho na sasa hivi kwenye media zetu sana na kuna a lot of attention kwa sababu tunajua wanawake wengi inasumbua 1 in 10, 1 in 10 women in the world. Hiyo namba ya wanawake ambao wanasumbuliwa na ugonjwa ni zaidi ya milioni 7 duniani. Kwa hiyo ni namba kubwa sana. Na kitu kama hivyo ni kitu ambacho kinafanya wanawake wengi wanakuwa wanashindwa kwenda kazini, wanashindwa kufunction, kwenda shule. Ina matatizo sana kwenye mambo ya kupata ujauzito, inawasumbua mno. Na kitu ambacho inaleta maumivu makali na maumivu ya sugu, maumivu especially wakati wa siku za hedhi. Wote hapa kama lazima mtu ukiongea na mwanamke mwenzako unamjua mtu ambaye ulikuwa shuleni alikuwa siku zake akiwa na siku ya hedhi haondoki kitandani. Yani analala haswa, analazwa, hawezi hata kutoka hapo nyumbani kwa sababu anaumia mno na maumivu. Na vitu endometriosis na adenomyosis ziko very similar na hiyo maumivu. Kitu ambacho kinatokea ni kwamba zile seli ambazo zinakuwa ndani ya kizazi ziko nje ya kizazi na zinakuwa pia zinatoka damu wakati wa hedhi. Kwa hiyo inafanya irritation au inasumbua ndani ya kule kwenye pelvis na kwa hiyo unakuwa na maumivu makubwa mno. Furthermore, inaweza ikawa hizi seli ziko ndani hata ndani ya nje ya utumbo, na saa ingine mtu wakati wa siku zao wanatoka damu pia kwenye sehemu ya haja kubwa, kwa sababu ni kitu ambacho kinasumbua mno. Wanakuwa na maumivu sana wakati hata kwenda chooni kutoa haja kubwa, maumivu makubwa mno wakati wanakuwa wanatoka damu pia. Ni kitu ambacho kinasumbua sana na kitu ambacho watu wengi sana wanachukua muda mrefu sana kupata ile diagnosis ya kuambiwa ni tatizo ni nini. Kuona management yake mara nyingi ni mtu, kitu cha kwanza ni hivyo simple pain relief. Watu wanakuambia nini? Tumia kitu ambacho kama mfano heat pack, kitu ambacho ina kidogo ambacho kina moto, lakini sio moto sana uungue nani skin. Kitu ambacho kinaleta kama vile kina moto kusaidia. Ibuprofen na paracetamol ni kitu kizuri sana kama mtu anataka kitu ambacho ni hormone. Vitu vingine ambavyo mtu anatengeneza hormonal contraception ambazo zinasaidia mtu asipate siku zake pia zinasaidia mno. Vitu kama the pill au zile Depo-Provera ambao ni sindano au kitu kama Mirena coil. Copper coil haitosaidia kwa sababu copper coil ina mara nyingi watu wanakuwa ile wakati wa kuwa na hedhi zao zinakuwa heavy zaidi. Lakini mainstay treatment ni vitu kama surgery. Kwa surgery kwa endometriosis inakuwa planned, mtu anakuwa ile mara nyingi inakuwa ni keyhole au laparoscopic ambao wanatumia njia wanafanya ni wanaondoa zile sehemu ambazo zile seli ziko nje ya kizazi, wanaziondoa au wanazichoma na laser. Tatizo la hiyo ni kwamba zile seli zina sasa nyingine zitarudi tena baadaye, na mara nyingi watu wanakuwa wanafanyia hiyo treatment more than once ili wanakuwa wanapata nafuu kidogo kwa miezi 6, inarudia tena. Cha muhimu ni kwamba you manage that well, na saa ingine ni kwamba saa ingine unabidi usubiri mpaka mtu ameshapata watoto wake au kama ana plan kuwa na ujauzito afanye hivyo vitu kwanza. Mainstay, umeshaona watu wengine ambao ni celebrities ambao huko Ulaya wanatoa kizazi na wanatoa mayai kabisa, afu wanakuwa kwenye HRT, kwa sababu hiyo ukiondoa kila kitu ina maana huna tatizo anymore. Lakini hiyo ni extreme, na kwa watu wengi ambao sisi ambao tunawajua watu wengi sana, hiyo ni kitu ambacho sio kitu ambacho watakiona ni kitu cha maana sana, especially watu ambao bado wanataka kuwa na watoto baadaye. Kitu ambacho cha muhimu sana ni pelvic pain in pregnancy. Hasa maumivu wakati ukiwa ujauzito ni kitu ambacho sio cha ajabu. Watu wengi watakwambia wakati wakiwa na ujauzito wanakuwa na maumivu ya mara nyingi sana. Lakini cha muhimu ni kujua ni maumivu yanatokea wakati gani, kwa sababu kila wakati ambao maumivu yanatokea, management yake au jinsi tunavyoshughulikia ni tofauti. Kama mtu anakuwa na maumivu makali sana sehemu ya pelvis, wakati ndo kwanza umejua kwamba una ujauzito, kwa mapema mno kama wiki 6 au wiki 5, ni muhimu sana kitu cha kwanza uone kwamba huna ujauzito sehemu ambao haitakiwi. In that way inaitwa ectopic pregnancy. Kwa hiyo what I mean by that ni kwamba Hiyo ni ujauzito ambao umefungwa lakini hauko ndani ya kizazi, uko kwenye ile mirija bado. Na tatizo ni kwamba hiki ni kitu ambacho ni emergency sana. Kwa mfano kama uko na maumivu na ikaa ile ujauzito uko kwenye hizo njia za mirija, kitu ambacho kinatokea ni kwamba it can burst. Kwa hiyo inaweza ile mirija ikapasuka, na mara nyingi watu wanakuwa wanatoka damu sana ndani kwa ndani, niko ndani kwenye pelvis, na watu hawaoni chochote huko nje. And it is serious enough kwamba watu wanaweza kupoteza maisha yao. Kwa maumivu kwenye pregnancy, kwenye ujauzito mapema mno, ni muhimu sana kwenda kumuona daktari ili afanyie hata uchunguzi au hata ultrasound kuona kwamba ile ujauzito uko sehemu ya inayotakiwa au la. Kitu ambacho cha pili ni miscarriage au kutoka kwa mimba. Hii ni kitu ambacho kinatokea mara nyingi sana, na tunajua wanawake wengi 1 in 4, mwanamke mmoja in 4 women wanakuwa matatizo haya ni makubwa sana. Wanavyotokea ni kwa wanakuwa na maumivu kwa chini hapa, sehemu ambayo ni sehemu ambayo kama maumivu kama vile mtu unakuwa na unapata hedhi. Na saa ingine anakuwa na pia unatoka damu chini. Na hiki ni kitu ambacho ni maumivu makubwa kwa sababu kwa njia mbili, kuna ile physical pain lakini pia kuna psychological pain. Kwa maumivu kuna kitu ambacho kinatokea, kizazi kinatoa ile mimba, kwa ile msuli inakuwa inaleta maumivu, lakini pia mtu kupoteza ujauzito ni kitu ambacho ni cha huzuni na watu pia wanaumia sana. Kwa hiyo unakuwa na maumivu ambayo ni mara mbili zaidi au mara tatu zaidi, especially watu ambao wamejaribu kupata uzito kwa muda mrefu. Management again, unabidi uende, saa ingine kila kitu kinatokea nyumbani kwa conservative, kama ile mimba imetoka nyumbani, saa ingine uhitaji kufanya chochote, lakini mara nyingi ni muhimu kwenda hospitali wafanye scan kujua kwamba vile ile uzazi kama kimetoka, kama ile ujauzito umetoka, umetoka wote, kwa sababu ujauzito kibaki ambao umetoka tu nusu, unakuwa na chance ya kupata infection ambayo saa ingine inaweza kuwa matatizo makubwa zaidi. Kitu ambacho kwa sisi watu wa kwetu huko cha muhimu sana, fibroid degeneration. Unfortunately, I don't know how that is in Swahili, lakini ni kitu ambacho ni watu wengi sana wa fibroid. Ni yale mavipele au mauvimbe ambayo tunapata kwenye msuli. Wakati mtu ukiwa na mjauzito, kwa sababu ya mabadiliko kwenye njia ya damu ambayo inatengeneza msuli wako, saa ingine zile fibroids zinakuwa zinaishiwa zile damu. Zikiishiwa zile damu zinauma mno kwa sababu zinaanza kufa. That's what degeneration is. Zikishaanza kupotea inaleta matatizo ya maumivu makubwa mno. Now sometimes you can see some, you don't see any bleeding at all, and it's normally pain ambayo haina damu wala nini, na inauma mno, na hamna dawa ambayo inasaidia zaidi ya maumivu ya dawa ya paracetamol na ibuprofen. Saa ingine tunawapa kwa special cases ambao tumeshawapa codeine ambayo haifanyi kazi. Saa ingine kumpa mtu wanakwambia non-steroidal, kitu kama ibuprofen na diclofenac once in a while, wanakwambia first and second trimester sio vibaya. Kwa hiyo saa ingine inabidi umpe mtu hizo sindano, hata zile inaweza kusaidia maumivu kwa sababu anakuwa ni makubwa sana. Saa ingine kwenye nchi zetu za huku nje ambazo kuna facilities, saa ingine inakuwa ni vibaya mno katikati, inabidi to consider kwamba inabidi ujauzito mtu ajifungue mapema zaidi. Saa ingine hiyo inakuwa ni vigumu kwenye nchi zetu ambazo hatuna facilities ya kuangalia watoto ambao ni bado wachanga mno. Kitu kingine ambacho nasema ni infection, sababu pia watu ambao wako wajawazito pia wanaweza kupata infection. Saa ingine kitu ambacho STI ambayo anakuwa nao muda mrefu inatokea kwa infection wakati wa ujauzito, au saa ingine ni njia ya mkojo, au saa ingine ni vitu ambavyo vinaitwa herpes, ambao ni vile vilengelenge vinatokea njia ya siri, saa ingine vinaleta matatizo. Hiyo pia inaleta maumivu makubwa sana. But most commonly maumivu kwenye wakati wa ujauzito ni pelvic girdle syndrome. Kuna vitu vingi ambavyo vinabadilika sana wakati wa ujauzito. Cha kwanza ni zile hormones za ujauzito zinafanya zile mifupa yako na njia ya misuli kwenye pelvis inakuwa inalegea kidogo. Hii saa ingine inaleta matatizo kwenye ile balance ya jinsi ya kizazi kinapokaa katikati ya pelvis. Kwa hiyo watu wengi sana wanakuwa na maumivu ya pelvis. Watakwambia maumivu yao ni wakitembea, hawezi kukunja miguu, kukaa kama vile tunavyokaa kwenye kukunja na miguu kwa karibu, au katikati hapa kwenye ile mfupa katikati ya chini unauma mno. Kitu kingine ni labor, of course. Wakati wa kujifungua kuna maumivu makali sana. Labor wakati mtoto akiwa iko tayari haina tatizo, lakini tatizo ni kwamba labor mapema mno, kwenye katikati ya wiki 26 au kabla ya, kati ya 24 mpaka 20 mpaka 32 inakuwa ni tatizo kubwa sana, sababu watoto ni wadogo mno, wanakuwa hawako tayari na wanakuwa na matatizo makubwa sana. Kwa hiyo kama mtu unaona maumivu ni makali, ni bora uende kuangalia kama unakuwa na threatened preterm labor. Kingine ambacho kinatokea wakati wa ujauzito ni abruption. And abruption ni placenta ambayo iko kwenye kizazi inaanza kuambatana na kile kizazi, unakuwa kwa hiyo ile sehemu ambayo katikati inatoka damu, na ikitokea maumivu yanakuwa makali sana, kwa sababu ile damu haiko kwenye sehemu ambayo inatakiwa kuwepo. Na tatizo la kubwa la abruption ni kwamba ikitokea mno, una chance ya yule mtoto ambao hata kama akiwa sio njiti na ilikuwa ni na ujauzito ambao uko term, au yule mtoto anataka fariki, kwa sababu ile kutoka damu inaweza kuwa ina affect supply ya damu na ile exchange ya damu kati ya mtoto na mama. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni serious mno, na wanawake wanaweza kutoka damu sana wakati wa abruption, wanaweza kupoteza maisha yao. Kwa kama mtu anatoka damu wakati wa ujauzito, ni bora uende kumwangalia mtu na uchekiwe. The last but not least, ambao sitaki kufanya watu wawe na wasiwasi sana, kitu cha uterine scar rupture. Kwa watu wengi sana sasa hivi wamefanyiwa operation either za kutoa fibroids au za kufanyia cesarean section. Tatizo ni kwamba mara nyingi huwa hatuambiwi na mtu hakuelezi kwamba hizo zote ambazo hizo operation zinazotakiwa zinaleta matatizo baadaye ukiwa na ujauzito. Sehemu yote ambayo ya msuli wa kizazi ukiwa umekatwa inakuwa ni sehemu ambayo iko weakness. Kwa hiyo ni weakness, ina maana kwamba wakati ule msuli unaongezeka na stretch, ile sehemu inakuwa high stretch. Na ikiwa high stretch ina maana kwamba inakuwa weak. Kwa hiyo sehemu yote ukiwa na ujauzito ina chance kwamba inaweza ikaachana. Na ikiachana, ukiwa na ujauzito ni kwamba yule mtoto anatoka ndani, anatoka ndani ya kizazi na kuwekwa tumboni kwako. Na ikishatoka ndani na ile placenta pia inaweza kutoka. Kwa hiyo it's a serious matter ambayo saa ingine mtu anapoteza maisha yao. Na hiyo ni the same mtu akiwa amefanya operation kama za fibroid. Ile sehemu ya msuli inakuwa weaker, au kwa hiyo inafanya kwamba haina ile uimarifu ambao unahitajika kuwepo kuwa na ujauzito. Kitu ambacho lazima tuongee na wanawake wetu nyumbani kueleza wakati tuna recommend cesarean section, kwa sababu sio kila mtu cesarean section. Kwa sababu mara nyingi sana huwa na marafiki zangu au tunawajua ambao wanaambia mtoto wao akiwa na zaidi ya kilo 3.5 ni au 3.5 ni anakuwa ni mkubwa sana. I mean, 3.5 kilo is normal, but again that's just me. Watu wengi wanakuwa na wasiwasi sana. Kwa hiyo wanaambia, oh, fanyiwe cesarean section, na yeye mtu haelewi matatizo ya cesarean section. Ina limit mtu kwa na ujauzito na familia yake, na matatizo haya yatatokea. Na kingine ambacho kinatokea ambacho tunasahau ni kwamba ile sehemu ambayo ina kovu la ile cesarean section au ina kovu la myomectomy ni sehemu ambayo kama placenta imekuwa attached au imejiachia hapo, inaweza ika grow outside, kwa hiyo ikatokea mpaka ikaingia kwenye kibofu cha mkojo au ikatokea ikaingia kwenye utumbo. So kitu ni risks ni ndogo, lakini tunaona jinsi tunavyofanya cesarean section hii risk inaongezeka. Kuna nchi ambazo zinafanya cesarean section nyingi sana kama huko Peru au huko South America, ni kitu ambacho kinatokea mno, na wanawake wengi sana wana either wanapoteza kizazi au maisha yao kutokana na hizo complication. So I thought I should talk about other causes of pelvic pain. Kwa sababu hapo nimeongelea sana watu ambao wana umri ile wa kupata ujauzito outside, kwa sababu kuna watu ambao hawana ujauzito.
Fibroid degeneration ni kitu ambacho kinatokea especially wakati baada ya menopause, it can still happen. Constipation, watu wengi sana wanashindwa kupata choo. Na kitu ambacho muhimu tunasahau ni kwamba zamani tulikuwa tunakula matunda mengi na vyoo vyetu vilikuwa vya kuchuchumaa. Siku hizi watu tunakaa chini kwenye viti, kuna vyoo vya kukaa. Kwa hiyo hivi vyote vinachangia sana constipation. Kwa hiyo kama mtu nyumbani kwako una choo cha kukaa, nasema lazima uinvest na stool. Weka stool chooni, weke miguu yako juu ili uwe kama vile unachuchumaa kidogo kwa umekaa kwenye choo, inasaidia mno. Kitu kingine ambacho naongelea ni pelvic organ prolapse. Hii ni unapotokea ni kwamba huku nje, huku chini kizazi kinaweza kudondoka chini na kutoka nje ya uchi. So haileti matatizo mengi sana, lakini wanawake wengi ambao ni watu wazima watakwambia wanasikia hii kama pulling au lower back pain. Kwa hiyo inakuwa ni mgongo unauma kwa chini sana, au kama sensation yako kitu kinavutwa kwa chini. So maumivu makali, lakini pia inaweza kutokea. Na kitu ambacho hatuongelei sana ni neuropathies. Na neuropathies ni sehemu za mishipa ya fahamu ambayo imekuwa imeharibika. Ambacho kinatokea ni inaweza kuwa kwenye operation au kwenye kujifungua, umekuwa mtu umepata injury ambayo imeharibu ile mishipa ya fahamu, kwa mtu anakuwa na nani hii na maumivu. Au saa nyingine kwenye community yetu watu ambao wamefanyiwa vitu vibaya chini, kwa wamebakwa au wamelawitiwa, inaweza kila matatizo kama hiyo. Na vitu vingine kama bladder pain syndrome, na kitu ambacho hatuongelei sana ni watu ambao wanakuwa wana maumivu kwenye kipofu cha mkojo. Kwa kipofu kikijaa mkojo wanakuwa na maumivu sana, na nilikuwa ni vigumu saa ingine kujua unawapa dawa gani. Wanakuwa so infection, lakini ni maumivu tu. So management wise, ukweli ni kitu cha muhimu kama mtu unamuona mtu ambaye wewe ni daktari na unaona watu kwenye kliniki yako, au ni kuwasikiliza vizuri, kwa sababu kitu cha kwanza mgonjwa akija kuona wewe anataka aone kama vile umemsikiliza na unamuelewa na unaona maumivu yake ni ya kweli, so kile kitu ambacho yeye ameamua tu kuambia. Kitu cha pili ni kwamba kwa part ya management uone kama kuna kitu ambacho kinaleta maumivu, kwa identify it. Kwa unafanyia hizi scans na nini, kwa sababu kama au unafanya zile swabs kwa kama ni infection, au unaangalia ile mkojo kama ni infection, kwa sababu vitu vingine simply can just be taken care of by fixing and inakuwa kinapona. Simple management first, na again simple I meant kama ni antibiotics apewe, kama ni dawa za maumivu apewe, paracetamol au ibuprofen zinafanya kazi vizuri sana, au diclofenac kama mtu ana matatizo. Na sasa kuna watu wengine wanahitaji vitu kama codeine kama wanahitaji. Na kama wewe ni mtu ambao ni health professional au clinical, hata kama wewe ni mgonjwa unaona kama vile umeona daktari hajaweza kukupa kitu ambacho unataka, ni muhimu kuongea na watu wengine, kwa sababu matatizo ya maumivu kwenye tumbo au chini so kitu ambacho ni kitu kimoja tu. Inaweza kawa inabidi uongee na mtu ambaye sio daktari wa wanawake, ni daktari wa utumbo. Na saa ingine inabidi uongee na mtu ambaye so daktari kabisa, inakuwa ni physiotherapist ambao watu wanaangalia mambo ya misuli na vitu kama hivyo, au orthopedics, inakuwa ni kitu ambacho ni mambo ya mifupa. Kwa lazima uangalie mtu mwingine ambaye anaweza kukusaidia, so lazima hivyo. Na ingine saa ingine muhimu kama ile psychology, kwa psychologist wawe involved na nini, kama mtu una huo uwezo. Najua kuna limitation kwenye nchi zetu za dunia ya tatu kwenye kuwa na access ya hivyo vitu, lakini saa ingine kama mtu una huo uwezo na unaweza, na ni bora uangalie hizo all avenue kama umeona zile simple zimeshindikana. Karibuni sana kwenye maswali, na kama kuna chochote ambacho nataka kuongea.
Asante sana Dr. K. Kwa kweli naona umetufaidisha sana. Kama tulivyoona jamani, sababu ni nyingi sana. Kwa kweli Dr. Sheila amejitahidi sana kuweza kufupisha ili kuweza kutufahamisha kwamba japokuwa ni kina mama tuna kizazi na mayai mawili kwenye hii sehemu yetu ya tumbo la chini, lakini tusisahau kwamba kuna viungo vingine vipo vingi tu na vinachukua nafasi kubwa kwamba vinaweza kuwa sababu ya maumivu. Kwa hivyo naweza kuchukua fursa hii mimi nikatoa nafasi kwa mtu yoyote ambaye ana swali, ana hoja au anataka kuongezea kitu chochote.
Karibuni sana. Kwa ambaye anaona labda apendelee kuongea pia anaweza akajisikia tu huru kuandika katika chat. Tunaweza tukamsaidia kufikisha ujumbe. Karibuni jamani. Naona chat pia iko kimya.
Naona mko kimya.
Karibuni jamani. Au Dr. Sheila ameeleza kila kitu, atakocha nafasi ya swali? Naona ukumbi uko kimya.
Kama uko kimya sawa, lakini kwa contacts zetu zipo.
Naomba,
Kuna swali nako. Asante. Karibu dada. Kaka dada.
asante. Nilikuwa naomba kuuliza, naomba urudie tena kuhusu endometriosis.
Ndio.
Ungependelea ni kitu gani ungependa kujua?
Kwa sababu hizo pain ulizokuwa unaeleza, mi nilipata kitu kwa kinaitwa polyps.
Okay.
Alafu walipokuwa wananitreat ni kama walikuwa wana burn around hizo polyps. Asa, lakini jinsi ulivyokuwa unaeleza it's as if ni kama ni kind of the same kind of pain.
So in reality, polyps hazileti maumivu kwa sababu polyp ni kama skin tag, ni wanakuambia ni fleshy growth ambao haina blood supply sana. Kwa hiyo in reality haileti maumivu. Ina ambacho watu wanapataga sana, wanachopataga zaidi ni ile bleeding, intermenstrual bleeding, kwa bleeding katikati ya ile mzunguko wa hedhi, lakini hawapati maumivu. Kama wali burn ni kama pengine labda walitoa kwa njia ambao ni laser na ile chini ambapo ilipotea wakachoma kidogo ili isitoke damu, which is very common. Kwa sababu kwa mfano kama mimi kama clinic, kama nikimuona mtu nikifanyia nikikuwa na examination akiwa na polyp kwenye cervix, waga naitoa tu yenyewe na alafu naweka silver nitrate ambayo inaunguza ile sehemu ili isitoke damu.
Okay. Okay. Okay, sawa. Nashukuru.
Bila shaka.
Asante, karibu.
Yes.
Kuna mwingine yoyote mwenye swali? Basi mimi naomba niongezee kidogo kama hakuna mtu yoyote mwenye swali. Ningependa tu kuongezea kidogo kuhusu maumivu wakati wa siku zetu wakina mama, kwa sababu ni kama alivyoeleza Dr. Sheila kwamba maumivu yanaweza kutokea wakati wa ovulation, wakati ile yai linatoka, na vile vile wakati wa siku zetu, wakati wa period, ambayo imekuwa kama ni tamaduni zetu kwamba wanawake ni sawa wawe na maumivu na wayavumilie tu, walale wayavumilie, wawe miserable. Ningependa kutoa wito kwamba jamani, kuna matibabu, kwamba unaweza ukapewa dawa ya kupunguza hayo maumivu ili uweze kuendelea na maisha yako, maisha yakawa bora na familia yako na kazi. Kama ni bado ni binti anaenda shule, isimwathiri attendance yake ya shule, kwa sababu inamwathiri mpaka saikolojia, kwamba kila mwezi wanajua kwamba hakuja shule kwa nini, na hii inakuwa ni so personal thing. Lakini kutokana na tamaduni zetu sisi tumeweza kurithishana, kupeana ushauri kwamba usitumie dawa, usitumie dawa, ile damu ikikaa mle ndani isipotoka kwamba inakudhuru. Hicho kitu ni myth, hakuna kitu kama hicho kwamba damu isipotoka ndio inakudhuru. Kwa hivyo usitumie dawa, utakuja usipate matatizo ya uzazi. Hakuna matibabu. Ukipewa matibabu ya kuzuia maumivu wakati wa siku zako, hayaji baadaye kusababishia kwamba ndio usipate uzazi au nini. Labda ile sababu ya maumivu kama alivyosema Dr. K kwamba endometriosis inaweza kusababisha matatizo ya uzazi, ile sababu ya maumivu ndio inaweza kuwa sababu ya kwamba upate matatizo ya uzazi, lakini sio kwa sababu ulipata matibabu ya kunywa dawa ndio imekusababishia usipate uzazi. Kwa hivyo kama wazazi wakina mama tu encourage watoto zetu watumie dawa za maumivu, Yani kwa sababu ni wanawake, sio kama tunatakiwa tuwe tuna suffer. I'm women advocate. Please, hatutakiwi kwamba tuwe tuna maumivu tuwe miserable, tuvumilie tu. Matibabu yapo. Matibabu unaweza kupewa vidonge tu vya maumivu, au vile vile wanaweza kupewa hizi pills ambazo ni contraceptive pills. Binti akipewa contraceptive pills, sio kwamba ndo amepewa uhuru akafanye mambo yoyote. Anapewa hizi kumsaidia maumivu yale, au wakati mwingine kumsaidia kama period ni heavy, inafanya inakuwa lighter, na ikiwa lighter pia vile vile inasaidia na maumivu vile vile. Au wakati mwingine ikiwa hali imepitiliza, wakati mwingine hata kama binti hajaolewa, tunafikia hata hatua ya kuwawekea coil. Tunaweza tukawawekea coil hata kama mtu hajaolewa, kwa sababu ziko coil za size mbalimbali, na hizi zinawasaidia pia vile vile maumivu, kwamba ikikata period, no period, no pains, that's what we call. Kwa hivyo tukiwawekea zile coils zinaweza zikasaidia maisha yao yakawa bora. Wengine university wanashindwa kusettle watoto kwa sababu ya maumivu ya siku zao. Kwa hivyo huo ndio wito wangu wa kwanza, tuelimishane, tusizidi kupeana ushauri wa vitu ambavyo hatuvifahamu kiundani wake, kwa sababu tunazidisha tu. Kuna binti tuna struggle sana kwa convince watoto kutumia dawa, kwa sababu wanashauriwa na wazazi wao, inakuwa tabu ku break that cycle. Wito mwingine wa pili ningeweza kutoa ni kina mama kwamba wakiwa katika umri ambao ndio umri wetu, bado unaweza kupata ujauzito, unapata siku zako. Kama una maumivu makali na huelewi siku zako vipi vipi, kitu cha kwanza kufikiria, unatakiwa ufikirie, naweza kuwa mjamzito. Kwa hivyo pima ujauzito. Ni jambo la kusikitisha sana tunavyoona kina mama wanakuja hospitali, ameisha, kama Dr. Sheila alivyoeleza kwamba ile mirija, ujauzito mara nyingi ukitunga nje ya kizazi unatunga katika mirija ile, na ile mirija ni membamba sana, haiwezi kuhimili ukubwa wa ujauzito. Kwa hivyo unavyozidi kukua tu kidogo, ile mirija inapasuka. Ikipasuka unaanza kuvujia ndani damu kwa ndani. Kwa hivyo kikawaida maumivu huwa yanaanza kidogo kidogo, tunakuwa kama vile tunayadharau mpaka pale yanapofikia umevuja damu sana ndani au mirija imepasuka, ndio mtu anakuja hospitali. Lakini anapokuja hospitali inakuwa ameshapoteza damu nyingi mwilini kiasi kwamba anakuwa mahututi, inabidi afanyiwe operation. Nyumbani tunaita operation kubwa yani apasuliwe na kuliko kufanyiwa operation ndogo. Inabidi apewe damu, wengine mpaka wanalazwa ICU. Yani anakuja ku find out kwamba she was pregnant anapokuja katika hali hii mbaya. Inakuwa kidogo katika dunia ya leo inakuwa hatuwapi elimu ya kutosha kina mama au vipi? Kwa hivyo mimi ningependa kutoa hiyo wito kwamba hata ukimsikia rafiki yako nani analalamika, jaribu kumwambia umefanya test, fanya test, nunua, sio lazima GP. Ma GP wetu wengi tunafahamu hawana pregnancy test in their surgeries. Okay? So don't rely on what GP tells you. You need yourself to work out kwamba if you are, you are sexually active, there's high chance you could be pregnant. Kwa hivyo tuweze kuamshana na kuelimishana. Jambo lingine ni jambo ambalo liko katika jamii zetu, sio jamii zetu peke yake, hii ni Western world. Unakuta watu wengi wakiwa na maumivu ambayo hayakupatiwa ufumbuzi, huwa mara nyingi wanaomba waondolewe kizazi, kwamba itakuja kumaliza problem zote, kitu ambacho inaonyesha kwamba ni wazi kunakuwa hakuna uelewa wa maumivu yanasababishwa na nini, na kama tulivyoona Dr. K alivyotueleza sababu ziko ni nyingi. Kizazi ni pati ndogo tu, na kama ukinote hapa katika maelezo ya sababu za maumivu, kizazi kiko kwenye sehemu moja tu ya fibroids au adenomyosis. Sababu mbili ndizo zinasababisha maumivu kutoka kwenye kizazi. Kwa hivyo ukifikiria katika huo mlolongo wote, kizazi kinaweza kusababisha maumivu ikiwa una fibroid au una adenomyosis. These two conditions most of the time, kama una fibroid utaweza kuambiwa kufanyiwa scan, na adenomyosis most of the time we can predict kutokana na other symptoms na findings na nini, we can predict, so we can tell you that's the cause. If you have not said that, you don't need to ask for hysterectomy. Yani hutakiwi kuomba kwamba utolewe kizazi kwamba ndio kitakuja kurekebisha mambo yote. Unaweza ukatolewa kizazi kwa sababu daktari labda anataka kuridhisha, au umelipa, kama ni nyumbani umelipa pesa, lakini ukajikuta uko pale pale, yani back to square one. Umetolewa kizazi, umefanyiwa operation ambayo inaweza ika lead to more pains, kwa sababu unavyopona unaweza ukapata scarring, unaweza ukapata other complications. Kwa hivyo kutolewa kizazi mara nyingi inakuwa sio solution ya maumivu ambayo hayajapatiwa ufumbuzi, ila unaweza ukafanya kama tulivyoshauriwa na mtaalamu wetu Dr. K kwamba unaweza uka involve other specialists, sio lazima gynecologist.
Kama gynecologist amekosa sababu, inaweza kuwa ni other causes, inaweza kuwa bladder pain, inaweza kuwa neuropathies, inaweza kuwa bowel. Some people get diagnosed with inflammatory bowel disease after the ongoing long pain up and down to gynecologist. Kwa hivyo kama umeambiwa there's no gynecology cause and you have not been referred forward to other specialists, you can ask as well. Unaweza ukauliza kwamba uwe referred to other people. Ndio mimi nitaka kutoa nyongeza yangu hiyo. Nawashukuruni sana.
Asante sana Dr. Lea.
Asante. Nawashukuruni sana, naona muda unaendelea, lakini kama kuna mtu yoyote ana swali, ana hoja, tafadhali jamani, karibuni.
Karibuni sana.
Naona kimya. Ngoja niangalie kwenye chat, there's nothing. Okay, basi jamani, mimi nazidi kutoa shukrani kwenu nyote. Mnajua mmeacha mambo yenu ya muhimu na mmeweza kuja kujiunga nasi. Kuna shukrani, naomba kama kuna rekodi itakuwepo tuta nani kitoka tutaituma kwenye magrupu kama tulivyotuma invitation. Shukran.
Shukran sana. Usiku mwema.
Kwa hivyo tunashukuru, asante Dr. K, kwa kweli tunashukuru sana. Asanteni jamani.
Haya.
Jioni njema.
Asanteni.